Hofu kama roho inaweza kutumika kumzuilia Mungu kufanya kazi na wewe. Ndio maana hofu inahesabika kama uasi ama kama dhambi. Hofu inazaa unafiki. Hofu inaweza kukufanya ukamkana Bwana Yesu kama ambavyo Petro alimkana Bwana Yesu mara tatu. Kilichokuwa kinafanya Petro amkane Bwana Yesu ni hofu. Lakini hofu inamzuia Mungu kufanya kazi na wewe kwa pointi moja kubwa ya msingi, kwa sababu mahali palipo na hofu hapana imani. Manake mahali palipo na mashaka, mahali palipo na hofu hapana imani. Na hauwezi kumpendeza Bwana pasipo imani. Manake unapoikosa imani kwa sababu ya wasiwasi, kwa sababu ya hofu, tayari mbele za Bwana unakuwa umemkosea Mungu. Lakini namba mbili, Mungu anashindwa kufanya kazi na wewe. Najua wengi mnajiuliza, mtumishi imekaaje? Kasome maandiko yako katika kitabu cha Hesabu. Utaona wana wa Israeli namna ambavyo waliagizwa na Musa, akiwemo Yoshua mwana wa Nuni pamoja na Kalebu, wakiwa pamoja na mawakili ama viongozi wengine 10 wa makabila ya Israeli ambao waliambiwa waingie kwenda kuichunguza nchi ya ahadi. Maandiko yanasema walivyofika kule walienda kukutana na watu ambao ni magiant. Walikutana na wana wa Anaki, walikutana na Wayebusi, lakini walikutana pia na hawa Wanefili. Maandiko yanasema waliporudi walileta taarifa njema, walileta taarifa ya namna ambavyo wameiona Yeriko na wameona matunda, wameona namna mazingira yake ni mazuri, lakini wakasema ile nchi ina watu ambao watu wake wanatisha. Wakawaeleza, maandiko yanasema wakawaletea watu taarifa mbaya. Na kiukweli ni kwamba ile taarifa walioleta ilikuwa ni taarifa ya ukweli, lakini maandiko yanasema wakawaletea watu taarifa mbaya. Manake nini ninachotaka kusema? Si kila ukweli ni taarifa nzuri. Kuna ukweli mwingine mbele za Bwana inakuwa ni taarifa mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Nataka tuangalie Mungu aliwapa adhabu gani. Tuangalie Mungu aliwapa adhabu gani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kitabu kile cha Hesabu sura ile ya 13. Nitakusomea kuanzia mstari wa 32 namna ambavyo walileta ile taarifa. Kitabu cha Hesabu sura ya 13 kuanzia mstari wa 32, neno la Bwana linasema, wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya ya ile nchi walioipeleleza. Wakasema, ile nchi tuliyopita kati yake ili kuipeleleza ni nchi inayowala watu wanaoikaa, na watu wote tuliowaona ndani yake ni watu warefu mno. Kisha huko tuliwaona Wanefili wana wa Anaki waliotoka kwa hao Wanefili, tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi, nao ndivyo walivyotuona sisi. Hesabu sura ya 14. Hesabu sura ya 14 kuanzia mstari wa kwanza. Angalia pale. Neno la Bwana linasema, mkutano wote wakapaza sauti zao wakalia, watu wakatoka machozi usiku ule. Nini kinachowafanya walie? Hofu. Nini kinachowafanya walie? Uoga. Wamepewa taarifa, lakini uoga ukawa mkubwa kuliko uhalisia wa rohoni. Neno la Bwana linasema mstari wa pili, kisha wana wa Israeli wote wakamnung'unikia Musa na Haruni. Mkutano wote wakawaambia, ingekuwa heri Kama tungelikufa katika nchi ya Misri, au ingekuwa heri kama tungelikufa katika jangwa hili. Mstari wa 3 anasema, mbona Bwana anatuleta mpaka nchi hii ili tuanguke kwa upanga? Wake zetu na watoto wetu watakuwa mateka. Je, si afadhali turudi Misri? Mstari wa 4, wakaambiana, na tumweke mtu mmoja awe akida tukarudi Misri. Ndipo Musa na Haruni wakaanguka kifudifudi mbele ya makutano wa kusanyiko la wana wa Israeli. Na Yoshua mwana wa Nuni na Kalebu mwana wa Yefune walikuwa miongoni mwao walioipeleleza nchi. Wakararua nguo zao, wakanena na mkutano wote wa wana wa Israeli wakisema, nchi ile tuliyoipita kati yake ili kuipeleleza ni nchi njema mno ya ajabu. Ikiwa Bwana anatufurahia, atatuingiza katika nchi hii, atupe iwe yetu, nayo ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali. Lakini msimuasi Bwana, wala msiwaogope wale wenyeji. Zingatia neno msiwaogope. Msiwaogope wale wenyeji wa nchi, maana wao ni chakula kwetu. Uvuli uliokuwa juu yao umeondolewa, naye Bwana yu pamoja nasi, msiwaogope. Lakini mkutano wote wakaamuru wapigwe kwa mawe. Ndipo utukufu wa Bwana ukaonekana katika hema ya kukutania mbele ya wana wa Israeli wote. Bwana akamuuliza Musa, je, watu hawa watanidharau hata lini? Wasiniamini hata lini? Nijapokuwa nimefanya ishara hizo zote kati yao, nitawapiga kwa tauni na kuwaondolea urithi wao. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa, kisha yenye nguvu kuliko wao. Basi Musa akamwambia Bwana, ndipo Wamisri watasikia habari hiyo, kwa kuwa wewe uliwaleta watu hawa kwa uweza wako kutoka kati yao. Kisha watawaambia wenyeji wa nchi hii, wamesikia wao ya kuwa wewe Bwana u kati ya watu hawa, maana wewe Bwana unaonekana uso kwa uso, na wingu lako lasimama juu yao. Kisha wewe watangulia mbele yao katika nguzo ya wingu mchana na nguzo ya moto usiku. Basi kama wewe ukiwaua watu hawa mfano wa mtu mmoja, ndipo mataifa yaliyosikia habari za sifa yako watakaponena na kusema, ni kwa sababu yeye Bwana hakuwaweza kuwaleta watu hao kuwatia katika nchi aliyowaapia, kwa ajili ya hayo amewaua nyikani. Basi sasa nakusihi sana, uweza wa Bwana wangu na uwe mkuu kama ulivyonena uliposema, Bwana ni mpole wa hasira, mwingi wa rehema, mwenye kusamehe uovu na makosa, naye hatamfanya mwenye hatia kuwa hana makosa kwa njia yoyote, mwenye kuwapatiliza wana uovu wa baba zao katika kizazi cha tatu na cha nne. Na kusihi usamehe uovu wa watu hawa kama ukuu wa rehema yako ulivyo, kama ulivyowasamehe watu hawa tangu huko Misri hata hivi sasa. Bwana akasema, mimi ninawasamehe kama neno lako lilivyokuwa, lakini hakika yangu kama niishivyo, tena kama dunia hii nzima itakavyojawa na utukufu wa Bwana, kwa sababu watu hawa wote ambao wameona utukufu wangu na ishara zangu nilizozitenda huko Misri na huko jangwani, pamoja na haya wamenijaribu mara hizi 10, wala hawakuisikiliza sauti yangu. Hakika yangu hawataiona hiyo nchi niliyowaapia baba zao, wala katika hao wote walionidharau hapana atakayeiona. Lakini mtumishi wa Mungu okay. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuishie hapa. Musa anamsihi Mungu, lakini Mungu anasema hawa watu wataendelea kunidharau mpaka lini? Hofu ya kumwogopa adui yako mbele za Mungu inakuwa ni dharau. Amjadaka. Ngoja nizungumze kitu kimoja, niweke kwenye mfumo wa ndoa. Niweke kwenye mfumo wa ndoa. Kuna usemi mmoja mimi niliwahi kuzungumza, nikasema asilimia kubwa ya wanawake wengi walio kwenye ndoa wanawaheshimu sana watumishi wa Mungu na kuwatetemekea kuliko waume zao, kitu ambacho kilizalisha Wale wanaume mbele ya wachungaji. Mwanaume yoyote mwenye mke anapomuona mke wake anatetemekea mtu mwingine kuliko anavyomtetemekea yeye, waga kuna wivu unainukaga. Mabinti zangu ambao mnajipanga kuolewa, sikiliza hii, nakupa hii point, na wale ambao mko kwenye ndoa. Mwanamke yoyote aliyeolewa anapotetemeka sana mbele ya bosi wake kuliko anavyomtetemekea mume wake, anakuwa anatengeneza vita baina ya mume wake na bosi. Hofu ndani yake huwa imebeba kaunyenyekevu fulani. Sasa kale kaunyenyekevu huwa kanaletaga utii. Ndo maana wakasema kwa hofu ya mauti watu wakafanyika watumwa. Mahali palipo na hofu panazaa utumwa. Narudia, mahali palipo na hofu panazaa utumwa, na mahali palipo na utumwa pana utii. Huwezi kuwa mtumwa wa mtu mwingine kama hauna utii. Maana utii huu unakuwa umepitiliza kiwango na umeunganishwa na hofu. Na ndio maana mimi wake za watu wote wanaosali hapa, akikwambia mumewe hataki kuja, hataki mkewe aje kwenye ibada za jioni, huwa namwambia mheshimu mumeo, kwa sababu hujaolewa na pasta. Mabinti zangu, Debora huwa naongea naye, namwambiaga Debora, niko huru kuongea na wewe anytime na kutuma muda wowote, ila akishakuja huyo jamaa nitakuwa nauliza kwanza, vipi? Muulize jamaa kama atakuruhusu nikutume. Akikataa wala siwezi kuingilia. Akina mama, mmewafanya baadhi ya waume zenu hawaji makanisani kwa sababu nidhamu na hofu na namna unavyotetemeka kwa mtumishi ni tofauti na unavyomtetemeaga mumeo. Utasema mtumishi imekaaje? Kwa mfano, mzee ana njaa, anataka kula chakula cha usiku na huko kwenye mfungo. Mchungaji amekwambia tuna mfungo wa mwezi mzima. Labda huu mfungo ni kwa ajili ya kukaa kwenye maombi masaa yote. Alafu mzee ana njaa, wakati mwingine labda chakula cha usiku anataka kukila mchana, si cha kwake. Mwambia bwana, mimi nimefunga. Nani kakwambia mchungaji? Wewe unataka kunichonganisha. Kabidhi chakula cha watu, watu wale, watu umefunga, umefunga wewe. Ala. Mnaniangalia. Na sizungumzii chakula sasa kwa taarifa yako. Hii haihusiani na chakula, ila ni chakula. Melania akajifanya anasoma gazeti mwenyewe. Habari yako bwana. Kama hauna D mbili huelewi. Hii ni wenye D mbili. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine ulivookoka unaokoka mpaka ofisini, unaokoka mpaka dining. Mzee anakula chakula, unaanza kuleta ulokole. Unakuja kwenye chakula umevaa t-shirt huo umeandikwa mradi wa maji Dodoma. Au unakuja na t-shirt unasema Bwana Yesu ni Bwana, haleluya. T-shirt umevaa. Unakata steam. Hey! Haleluya. Kula chuma hicho. Haya tutayaongea sana tukikutana kule. Hapa na siwi huru. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Chakula kina mikao yake wakati mwingine. Wakati kidogo una mshono. Mshono unaingiaje bana? We baba we. Haleluya.
Mbona mnitazami usoni? Nimekosea wapi? Nimekanyaga kebo. Jifanye kuokoka sasa. Unaokoka mpaka wakati wa chakula. Unaokoka mpaka dining. Silete ulokole dining. Angalia mlaji anatakaje. Oho. Naona somo kama limechangamka bado asubuhi asubuhi. Eh. Happy, Bwana Yesu asifiwe mwanangu. Somo limechangamka asubuhi. Eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Okay, sawa. Sasa ni dharau kumwogopa mtu, ni dharau kumwogopa adui yako mbele za Mungu wako. Mimi niliwahi kufugafuga mbwa. Mbwa yule wa tunaita Mwanza wao tunaita kusukumatishia. Kusukumatishia manake kumkamatishia, yani unamlengesha, kamata. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaelewana vizuri? Eh? Wale wafugaji wa mbwa wanaelewa kama ulishawahi kufuga mbwa. Sijui Ulaya wenzetu na Marekani huko kuna mbwa wengine wanakaaga mpaka kwenye makochi. Ujiweke mbwa sasa hivi akae kwenye makochi wa Tanzania huku wa Uswahilini utakuta kaparalua kochi limefumuka fumuka kila kitu. Kwanza atajisaidia humo humo ndani. Hawana ustaarabu. Lakini Ulaya kuna mbwa eti wa mapambo kama kina Manunu, mbwa kutembea naye kwenye gari. Mbwa wa urembo, mtu analala naye mbwa kwenye kitanda. Sisi tulikuwa tukifuga mbwa lazima alete faida, awe mkali, ang'ate, lakini pia awinde. Sasa umeenda naye mahali labda unataka awinde, alafu unamkamatishia, alafu mbwa unaona kaweka mkia kwenye nini? Sema tu kwa pani, sio lazima utamke hayo maneno. Kaweka mkia kwa pani, sawa? Na yeye ana kwapa zake. Ukimwona mbwa kaweka hivi yule vile, sisi tulikuwa tunampiga, unamchukia, au unajaribu kumkamatishia mbwa, yuko hapa, yuko miguuni, na anazidi kujipiga bonge la bao. Kama una fimbo unamcharaza mpaka awe mkali. Kwa nini? Hatupendi uoga. Sasa ndivyo ilivyo pia kwako mbele za Mungu. Kuna uwezo mkubwa sana ambao Mungu ameweka ndani yako, lakini Mungu pia ni mwenye uwezo mkubwa sana. Sio uwezo tu, ni uweza. Unajua Mungu ni muweza, sio mwenye uwezo. Yaani uwezo unakuwa umemlimit. Uweza manake hauna kipimo. Ndio maana Mungu ni muweza, manake wa kila kitu. Sasa unapokuwa uko na Mungu na unaogopa adui mbele za Mungu, namba moja unakuwa umemdharau Mungu, kwamba hana uwezo wa kukulinda. Hiyo ndio tafsiri ya kwanza. Na ndio maana hapa analalamika mbele ya Musa, analalamika kabisa. Anasema wamenidharau mara hizi 10. Tena kataja. Nataka nifuatilie kwa nini alitaja mara 10. Why? Akasema wamenidharau mara hizi 10. Na ni kweli kuna mahali pa kuvuka walikuwa wanalia. Hofu kwa adui yako mbele za Mungu inageuka kuwa dharau. Unamdharau Mungu. Manake inaonekana kama Mungu hawezi kukusecure. Kitendo cha kuogopa manake ni uthibitisho wa kwamba Mungu wako hawezi kukulinda. Ni ujumbe kwa Mungu wako kwamba hana uwezo wa kukupigania. Ndio maana unaogopa. Kwa hiyo mbele za Mungu inakuwa ni namba 2, inakuwa ni ishara ya kwamba umeliabudu tatizo na umemwacha Mungu. Kwa nini? Kuna unyenyekevu ambao nao umebeba kitu kama hofu, ambao ndani yake huo unabeba obedience. Huu unyenyekevu Unapatikana kwenye kitabu cha Isaya 66. Niwekee Isaya 66. Ni mstari wa pili. Hebu niwekee Isaya 66 mstari wa pili. Nataka nikuoneshe aina ya hofu ambayo ipo. Sasa ukimhofu adui mbele za Mungu, tayari unakuwa kama umemwabudu. Maanake unapomhofu adui yako unakuwa umemreplace Mungu. Maanake yule adui anakuwa na nafasi ya Mungu wako, kwa sababu lazima utakuwa mtumwa kwake, utakuwa mtumwa kwa adui yako. Anasema Isaya 66 mstari wa pili, au tuanzie mstari wa kwanza, tuanzie mstari wa kwanza. Anasema Bwana asema hivi, mbingu ni kiti changu cha enzi na dunia ni mahali pa kuweka miguu yangu. Mtanijengea nyumba ya namna gani? Na mahali pangu pa kupumzika ni mahali gani? Anasema maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vyote, vitu hivi vyote vikapata kutokea, asema Bwana. Lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia. Yupi? Anasema mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka. Kwa sauti kubwa pale anasema atetemekae asikiapo neno langu. Nikuulize, tukisema hapa kuna majini hapo, mtatulia? Lakini tukisema kuna malaika, mpaka na usingizi mnalala. Lakini ukiambiwa jini lile, ukiambiwa kuna malaika yule pale, haukimbii wala hauogopi hata ile hofu. Wale ambao wanajua lile somo la angelic visitation, mapepo hayatishi wewe. Pepo hayatishi. Wewe unaonaga malaika wale waliochorwa wana sura ya mtu, wametulia, mahensam. Malaika sura yake zaidi ya monster. Malaika ni madude ya kutisha, afu ni majabali. Hakuna jini mwenye uwezo wa kupiga watu 100 ngapi kwa muda mmoja, lakini malaika ana uwezo wa kupiga watu 180, 100 kwa sekunde. Yako maandiko, rejea wale ambao nishawahi kuwafundisha somo la Protocol of Angelic Visitation, unaweza ukarudia kule, tutalifundisha online siku moja. Lakini when you speak about angels, ni zaidi ya monsters, yani yale ni madude ya kutisha, yanatisha ukiangalia. Kwanza malaika akikutokea, achana na hao malaika ambao ni level ya chini, ambao wana coordinate kati ya ardhi na mbingu, ambao wakati mwingine watu wanawaona kwenye kamera wenye maumbo ya binadamu, wanaitwa wana wa Mungu ama vichos, wanang'aa. Achana na hao. Hao wanajichanganyaga mpaka kwenye ibada, mkiwa wengi anaweza kaja kama mtu, na mko nao kwenye mikutano mikubwa ya ibada, wanaingiaga hao, wanakuja kabisa kama watu. Au vichos ndio wale ambao Ibrahimu aliwaona wakiwa wanapita. Niliwahi kuwafundisha nyinyi, mnakumbuka? Au wana umbo la mtu, wanaongea kama mtu na wanaweza wakala. Kuna malaika hao mwanangu wana macho 10 na ngapi sijui, yanazunguka hivi. Achana nao. Kuna wale ambao wanasimama kwenye kiti cha enzi cha Bwana. Kuna yule anaitwa throne mwenyewe. Huyo kwa Kiswahili ni kama anaitwa kiti cha enzi. Yeye ana magurudumu. Alafu kila gurudumu lina macho. Na kuna wengine walimtokea. Ndio maana waliokuwa wanakutana na malaika, wote waliokuwa wanakutana na malaika, achana na malaika Gabriel. Of course malaika Gabriel ni archangel, lakini yeye pia walipokuwa wakiwatokea watu walikuwa wanawatokea katika umbo la kibinadamu. Sasa kuna wale malaika ambao waliwahi kumtokea Danieli. Ukisoma kwenye kitabu cha Danieli, Danieli akasema alivyonitokea nikaanguka chini nikawa kama mfu. Bwana Yesu asifiwe. Eh? Yeah, if you can find that scripture. Akawa kama mfu. Wanatisha. Leo ukiambiwa kuna malaika hauogopi, ila jini unaogopa. Sasa majini na ngoja nikusaidie kitu kimoja. Nikusaidie ujue, unajua mlidanganywa. Mlidanganywa, na mimi nataka leo niwafungue akili. Ukimwambia mtu mchole shetani sasa hivi, atamchola dude. Mapembe, meno haya hapa, dude la kutisha. Oya, Wanakudanganya. Na ndio hiyo inawafanya watu wengi wanashindwa kumkwepa shetani. Na ndio watu wengi wanawajaji watu kwa muonekano wa sura. Shetani was the most handsome angel. Na ndio maana alinua kiburi. Na ndio maana fuatilia watu wenye muonekano mzuri, ma handsome boy, wadada warembo. Nenda mjini huko wadada wanaojiuza haupati mbaya. Wote wamenyooka kama lula namna hii. Afu wenzetu wale wa sura yake kama anaenda ndo anarudi, wamenyooka kweli, hawana ubaya. Kwani wangapi wanaota ndoto wanasema, yani ninamuota mkaka mzuri anakuja, yani wa Kiarabu Arabu handsome kweli, anakuja anafanya na mimi vitu fulani fulani usiku. Anambia jini mahaba hiyo. Lakini kwa nini kaja na sura nzuri? Kaja in a good looking. Maandiko yanamtaja shetani kama malaika wa sifa ambaye alikuwa na vinanda na disco light, mzuri, muonekano mzuri, anavutia. Wewe ukimchola shetani unamchola mweusi kwanza. Tazani shetani ametokea Afrika. Mnisamehe, lakini acha niongee ukweli. Mlipigwa chenga. Afu malaika mnawekewa wale kwenye picha. Yani wana mashavu, yani hata hii mifupa ya umu haionekani. Yani wazuri, wameteleza ngozi yao. Ndio mnabandikaga hizo picha sebleni. Malaika mzuri ana sura ya kitoto, baby face. Utakuja kumkataa malaika na utakuja kumkubali shetani bila kujua. Oh, famasiara. Na wengine wanaamini kwamba Yesu he was handsome. Yani he was like, oh my goodness. Yesu alikuja wa kawaida sana. Ili ukimpenda usije ukampenda kwa sura yake. Kwa sababu watu wanao ujinga. Kuna watu wanampenda mtumishi kwa sababu ya muonekano. Yesu alikuja with a normal look. Muonekano wa kawaida. Tena maandiko yanasema hakuwa na uzuri wowote hata watu wamtamani. Alikuwa wa kawaida. Wewe unamuona kwenye mapicha yale unawekewa handsome, ndevu zimenyooka kabisa, yani ndevu nzuri kabisa, yani utazani katoka kuzi nywele zi blonded hair, yani wewe acha zako. Hem, niweke hilo andiko. Nataka tu nikupe pia ujue baadhi ya vitu ambavyo wewe unavijengea picha tofauti. Hem, niweke Isaya 58 kama sikosei. Ni 58. Ngoja niangalie. Is it 58? Nataka hiyo kidogo, nataka niwaoneshe watu wafunguliwe akili. Haleluya. Hautampenda Yesu kwa sababu ya uzuri wala uhandsome. Utampenda kwa sababu yeye ni Bwana. Yaani Yesu hahitaji kukuwekea uhandsome wala. Isaya 53 mstari wa pili. Isaya 53 mstari wa pili. Nataka nikuoneshe Yesu sasa alivyokuwa anaonekana ili ubadilishe mindset yako. Anasema maana alikuwa mbele zake kama mche mororo na kama mzizi katika nchi kavu. Yeye hana umbo wala uzuri, na tumwonapo hana uzuri hata tumtamani. Unajua shida yenu nyinyi hamsomi Biblia. Soma Biblia uielewe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unatumia sura kwenye picha ile umebandika ukutani. Ndio maana mimi njoo ofisini kwangu, nyumbani kwangu, hutakuta nimebandika zile picha. Zile picha hakuna picha pale. Yesu hana sura ile. Na kichwani mwako acha kumchora shetani wa sura ile, ili akija ujue.
Shetani akikufuata hawezi kukufuata na sura ya kutisha. Hawezi kuja na sura ya kutisha. Na ndio maana nawaambiaga watu siku zote, bidhaa feki na mapambo mengi kuliko halisi. Na shetani atakapokuja kukujaribu, atakuja katika hali ya kuvutia, nzuri na sauti nyororo. Na by the way, sauti yake ni nyororo kwa sababu alikuwa malaika wa sifa. Good looking. Na ndio maana nitafutie mabinti ambao waliamua kuolewa na wanaume handsome. Akamwacha kaka sura yake kama anaenda ndo anarudi. Akikaa kama anataka kusimama. Wewe akataka, nataka mwanaume good looking, au ananukia, tall kidogo, awe dark ama white, au anajua kuongea. Wakaja. Alivyokuja mwingi wa habari hatari, akasema ninajuta kuolewa. Bora ningeachana naye. Alafu unakuta yule ambaye ulimkataaga ukasema sura hii mimi niiweke wapi? Asije akanizalia watoto hawaeleweki. Sawa. Ndo kaenda kuzaa watoto handsome. Shauri yako. Wewe endelea kuchagua chagua, utachagua koroma. Debora. Sawa, hata kama unaangalia uhandsome, sio handsome sana. By the way, usimwache mtu aliyekuja anaeleweka ukaamua ku Oya, tafuta mtu mwenye sura personal. Kwanza hao wana faida, akisha kuwa wakwako wakwako. Nani anamtamani? Mimi sinawapa akili. Unakuwa na kaka mpaka hata akienda kazini unakuwa na wasiwasi kwamba watu watamtaka. Yaani inakuwa mwanaume anatakiwa unakuwa naye anakuwa na sura ya kazi. Sura ya kazi. Wewe endelea kutafuta maensamu, shauri yako. Kila anakoenda wadada wanampigia mahesabu. Kwa hiyo shetani hawezi kuja na sura sijui imekaa upande, ana mapembe, hawezi kuja. Maandiko yanasema hata malaika, hata shetani kuna muda anajigeuza kuwa malaika wa nuru. Na by the way, anajigeuza malaika wa nuru mara nyingi. Kuna watu waliwahi kuja kwenye maisha yako ukawaona ni watu, kumbe alikuwa ni shetani ndani ya umbo la mwanadamu. Nice speaking, nice people, lakini nyuma yao wamebeba uharibifu mkubwa, na walivyogusa maisha yako akakuharibia mpaka kesho yako. Inafika wakati sasa, kwa sababu ya wao handsome boy, unaanza kuita wanaume wote mbwa. Sikiliza, mbwa huyo huyo aliyekutapeli. Wengine sisi sio mbwa. Na hata kama tungekuwa mbwa, yawezekana yeye ni mbwa koko, sisi ni bulldog kwa jina la Yesu. Naambiaga watu msiwafananishe wanaume wote, maana hata mbwa nao wana thamani tofauti tofauti. Kuna mbwa koko ambaye yeye ukienda akizaa unaambiwa kuna mbwa hao hapo amezaa, wamejifungua, mchukua. Hivi mbwa anajifungua? Anazaa. Unaambiwa kuna mbwa hapo mapopi wamejaa, unapewa. Alafu kuna mbwa mwingine anauzwa milioni 5 hela ya nyumba. Wanangu, mnanisikia au? Chagua chagua. Kaka amekuja anajieleza, kaka ameokoka, ana praise, mwimbaji, kaka mzuri. Ananena kwa lugha, kaka kanyooka namna hii. Anavaa suruali mpaka hapo, namuona mshamba. Kashapata mtu eh? Makofi ye. Bwana Yesu asifiwe. Shauri yenu, wewe endelea kusema mimi nataka mzungu. Kuna dada mmoja akanitext. Kuna dada mmoja jana, Mungu anisamee kwa kweli, hii lazima nishuhudie, sitataja jina lake. Kanitafuta kwenye social media akaniambia, Pastor, mimi yani nikiona wanaume weusi na kereka, niombee nipate mwanaume mweupe, niolewe na mwanaume mweupe. Niliishia kumuuliza tu, wewe unaishi wapi? Akaambia Kimara Baruti. Sijamtafuta. Sijamtafuta tena yule dada, hata kumwombea sitaki. Kwa sababu unawachukiaje wanaume weusi wakati mimi mwenyewe mweusi? Ha! Kwa tunakukera, utajiombea mwenyewe mpaka shingo iwe fupi. Puzi moja. Nataka mzungu.
Mzungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima uruhusu moyo wako huyo huyo. Inafika wakati unamwangalia unajiuliza, hivi hapa kweli uchawi kweli upo? Huyo kweli nilimkubali au aliniroga? Ndio huyo huyo umepewa kwa jina la Yesu. Sema amina, amina. Bwana Yesu asifiwe. Yes, kwa hiyo nilitaka kukuonesha, lakini tumeanzia haya mambo yote, tulikuwa tumeanzia kwenye namna ambavyo watu wanavyogopa vitu ambavyo hata havitishi. Mapepo hayatishi, shetani hatishi kama unavyodhani. Ndio maana mchawi anajua ili aweze kukuataki wewe, anakuja akiwa amevaa manini, hofu. Sasa hofu inafungua mlango kwa adui, kwa sababu hofu ikiwa kwenye moyo wako inaondoa imani. Hofu na imani hazikai kwenye nyumba moja. Kwa hiyo adui anapotaka kukuattack lazima akutengenezee hofu. Ukishaogopa ndipo ambapo mauti inakuja, kwa sababu hofu inavutaga mauti. Ndipo ambapo anaanza kukuweza. Ngoja nikwambie leo, mimi nilikuwa na binti mmoja wa kazi ambaye tulikuwa tunaishi naye, alikuwa ni mchawi. Ubinti baada ya kujua kwamba ni mchawi, kwa sababu tulimjua mchawi alivyofika tu, alitukuta ndo kaingia kashuka Ubungo, kaletwa na Uber, kafika pale nyumbani, tukawa tunafanya ibada, akagundulika, tukamgundua ni mchawi kwa sababu alianguka, baadaye akaconfess akasema kweli mimi ni mchawi. Imagine ndo kaingia sasa hivi. Mchungaji akaja kuninongoneza, mwambie tu asipike, kesho tumpe nauli arudi. Nikamwambia siwezi kumpa nauli ya kurudi, lazima afanye kazi. Nikamwambia wewe uko tayari kufanya kazi? Akasema eh. Nikamwambia utapika na harogeki mtu. Kwa wengine wakaanza kuishi kwa imani yangu. Sasa yule binti akaconfess na nikamuongoza sala ya toba. Ukiachana na yule ambaye aliwahi kuja kuua, kuna mmoja alikujaga kuniua kabisa. Yeye hakuja kwa ajili ya kuendelea na kazi. Na tulivyompata yeye akasema mimi niruhusuni, mission niliyokuja nayo imeshindikana, kwa hiyo nirudi. Nilishawahi kuwaonesha picha za ushuhuda. Sasa huyu yeye akawa rafiki, akaokoka, tukawa tunaongea naye, mimi akawa ananipa siri. Akaniambia bana, katika watu wagumu kuwaroga ni watu weupe, wazungu, especially wazungu hawa. Nikamuuliza kwa nini? Akasema hata sisi tunashangaa kwa sababu sisi tulikuwa tunazuia maendeleo kijijini. Tunaweza tukazuia barabara isijengwe. Wakandarasi wale weusi wakashindwa kuipitisha ile barabara, lakini akaja mzungu akapitisha. Na wakati mwingine huyo mzungu anaweza akawa anavuta sigara, ni mlevi, haendagi kanisani na wala hamjui Mungu, lakini anapitisha barabara. Nikamuuliza kwa nini, hakunipa majibu na yeye hajui. Ila baadaye mimi nikaja nikaelewa. Nikaelewa wale hawana hofu, kwa hawajui hayo mambo. Kwa hiyo hofu haipo. Unajua kitu ambacho kinakuintroduce kwenye maisha yako, kinajiintroduce kwako, kinajitambulisha kwako, ni either utakipenda ama utakidharau, utakiheshimu ama utakiogopa. Lazima. Sasa kwenye maisha ambayo sisi kama Waafrika tulioishi, tulianza kujengwa katika misingi ya kuogopa uchawi tangu tukiwa wadogo. Anzia zile hadithi ambazo tulikuwa tunahadithiwa na mabibi, tulikuwa tunahadithiwa na mababu, zilikuwa ni hadithi ambazo ndani yake lazima wataweka magic. Zile hadithi. Basi kulikuwa kuna bibi mmoja alikuwa na kidonda kikubwa. Huyo bibi alikuwa anakaa kando kando ya mto. Hadithi hiyo. Unaambia yule bibi, basi pembeni yake kulikuwa kuna boga. Alafu lile boga watoto walikuwa wameenda kuogelea kwenye mto, wakaingia kwenye lile boga. Kumbe kwenye lile boga ndani yake kuna kijiji kikubwa, kuna mataa, kuna magorofa. Sasa huja introduce uchawi.
Kama ambavyo watu wanasoma vitabu vya Harry Potter, jamaa anapana ufagio. Bwana Yesu asifiwe. Ni introduction ya uchawi. Kwa mindset, kuna hadithi mimi nakumbuka nilikuwa nahadithiwa na bibi, sawa? Kama siku hiyo, na mara nyingi zile hadithi sijui kwa nini walikuwa wanatuhadithia usiku. Kama na tulikuwa tunaishi hamna umeme sehemu yenyewe. Kama mnahadithiwa nje, mmekaa nje, alafu ikatokea bibi anataka kunywa maji, akakuchagua sita kaniletee maji ndani, utaenda unapiga kelele ndani, na ile hadithi uliyohadithiwa mle sinigiza kijijini, unakuwa unaona kama ulilokuwa unahadithiwa lile limtu lishingwengwe. Kuna hadithi moja ya shingwengwe tulikuwa tunahadithiwa limtu lidude joka fulani lilikula kijiji kizima. Ingawa ile hadithi ni translation ya Ukristo, lakini namna ilivyowekwa iliwekwa kichawi kichawi. Kwenye kitabu cha Kisukuma ipo. Mimi nikaona, nilivyoingia nikaagizwa maji na bibi. Nilivyoingia nikaona kama vile lishingwengwe liko ndani. Nilirudi bila maji. Niliachota maji mtungini lakini yaliishia njiani, niliyamwaga. Akaambia vipi, mbona una hema? Nikamwambia nimeliona lishingwengwe ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hofu ina uwezo wa kukufanya ukaimagine na ukakiona kila ambacho kiko kwenye ufahamu wako kama vile kiko halisi. Nakumbuka tulikuwa hatuna TV Shinyanga, kipindi hicho tuko Shinyanga. Tulikuwa tuna TV, kwa hiyo lazima twende tukaangalie jeshini, kwenye kambi ya jeshi fulani iko Kizumbi Shinyanga. Sasa mimi nilikuwa naenda na kaka zangu na wajomba, mimi kadogo. Kwa hiyo tukitoka tuliangaliaga movie moja ya Lisaibogi. Lisaibogi bana lilirushiwa shoka. Pa! Likaachama likaimeza ile shoka. Yeah. Tulishangilia, lakini wakati tunarudi nyumbani nikawa naliona lile lisaibogi kama ni lenyewe. Nikafika mahali kulikuwa kama kuna kitu kama kuti la mnazi. Kuti la mnazi si unajua limekaa hivi, ila limeanguka chini, limekauka. Unaelewa nikifanya hivi? Hakuna aliyepita pale. Kwa hiyo tuliona siku nyingine tumetoka kuangalia movie ya Anaconda. Njiani mkiwa mnatembea unaanza kuiona movie nzima. Yaani uliokuwa unawaona wanapambana kwenye movie, unawaona kama vile unapishana nao. Hofu. Na mara nyingi watembeaji wa usiku, sijui kama mnaelewa ninachokisema, lakini wazululaji wa usiku mara nyingi unaweza ukatoka njiani kote unajiamini, lakini ukikaribia jirani na nyumbani hofu inaanza. Waga ni nini? Eh? Au hamjawahi kuzulula usiku wenzetu? Eh? Ukifika nyumbani kama wasiwasi unaanza. Kwa nini? Eh? Eh? Sasa hofu mara nyingi inaondoa ile imani. Ikiondoa imani, na kuomba Debora njoo. Ikiondoa imani, nataka nikuoneshe leo kiroho kabisa. Ikiondoa imani, unaona hapa? Geuka hivi. Unaona hapa? Hapa. Hapo kuna mlango mkubwa sana wa kiroho. Kuna connection. Na ndio maana hapa njoo Melania, wewe unagusa wewe bana. Mimi mtoto wa kike huyo. Sio akasema mtumishi, mtumishi. Unaona hapa? Unaona hii mitaa? Chini kwenye kiuno, lakini yani maungio ya kiuno pamoja na uti wa mgongo. Hapo, na kuna hapa. Kuna milango. Ni ngumu sana mambo ya kiroho sana kuyathibitisha kwa maandiko. Ila niliwahi kuwafundisha ninyi, mnakumbuka Melania. Na siku moja usiku tulikuwa tunamwombea mtu ameanguka hapa. Nikasikia mimi kitu, nikamwambia nani amesisimkwa, amesikia kusisimkwa mgongoni? Wote mkasema na mimi na mimi, mkaniuliza umejuaje? Nikamwambia najua kwa sababu nilichokisikia najua lazima na nyinyi mmekisikia. Nikamwambia huyu ni pepo anajaribu kuwaataki, anaangalia nani ambaye mlango wake uko wazi ili awataki atoke kwa yule mtu ambaye alikuwa ameanguka chini tunamuombea. Kwa alikuwa kama anagonga hodi, kwa hiyo unasikia kusisimkwa kakae.
Tumeelewana vizuri? Hofu ni mlango. Sasa mwanadamu ana mlango hapa. Kwa macho huone, lakini leo nielewe. Siku tukifika mbinguni utauona. Na hilo eneo ulishawahi kwenda mahali unasikia kusisimkwa, sikia baridi, manake ule mlango unakuwa wazi. Ulishawahi kuahidiwa kitu kizuri, alafu ukasikia kiuno kikaanza kucheza, kinalipuka. Au nazungumza na maroboti hapa nini? Nyinyi hamjawahi kusikia hiyo kitu? Mmeumbwaje? Eh? Kulipuka, yani unasikia unapoteza utulivu, unaona kama jamani, au ni mimi tu? Eh? Umeahidiwa kitu kizuri, alafu mpaka unasikia kwenda kwenye kale kachumba wanakoingiaga mmoja mmoja, mnakajua kwa kachumba? Eh? Leba ndogo. Jamani, tunashindwa kuongea sasa, tuko live. Ningekuwa mimi na nyinyi tu hapa ningefunguka. Unasikia kabisa jamani, wewe hujawahi kusikia? Eh? Yaani unasikia kimuhemuhe, yani mwili kama unalipuka. Labda niangalie wa online, labda walishie kukutana na hiyo kitu. Eh? Hamna ambaye alishie kusikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Okay, muda wangu unaelekea kuisha. Watu online wanalalamika mtandao. Mjaribu kuangalia kama wanapata, au kuna watu tena wanaongea nini? Eh? Yawezekana kuna watu sasa hivi si mitandao inakuwa inazimwa. Kwa inawezekana watu wa Ulaya wanatupata, watatuambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo mwili unakuwa na ile hali ya kulipuka. Haujawahi kukaa tu kasikia kama kiunoni kwenye uti wa mgongo unasikia kama short. Eh? Yes, au ukiwa na hamu ya kitu fulani unakitamania, unasikia hiyo hali. Kama ulishawahi kutokewa na hiyo hali, nyoosha tu mkono. Ah, sasa tunaelewana. Kumbe siko na, nilikuwa najua niko na vyuma tu humu ndani. Nikajua nimebadilishiwa watu. Bwana Yesu asifiwe sana. So mara nyingi sana mwanadamu jinsi alivyoumbwa, ile huwa ni milango. Lakini ukiwa una hofu pia unasikia hiyo hali, unasikia kuishiwa nguvu kuanzia kwenye maeneo ya viuno kwenda chini mpaka miguuni. Manake ni milango. Unapoogopa mlango unafunguka. Unapoogopa mlango unafunguka. Na ndio maana wakati mwingine niliwahi kuambia, utajuaje eneo unalopita sio zuri? Unapita mahali afu unasikia kusisimkwa mgongoni. Kuna watu ambao ni invisible, wewe wanakuangalia wewe waone. Ukishaona hiyo hali, anza kunena kwa lugha. Ribakatayabashike. Kadri unavyoomba utaona unasikia kuomba kwa sauti. Afu ndani ya dakika, sio hata dakika ishoga, ni sekunde kadhaa, ukishataja jina la Yesu unapata ujasiri. Alafu ile hali inakoma, maana yake wamekimbia. Wale ambao wamekuwa kiomba na mimi njiani, tumekutana sana na hizo hali tukiwa tunashughulikia maeneo ambayo ni korofi kiroho. Sasa kwa kifupi sana ni kwamba hofu inafungua mlango wa adui, inafanya adui apate umiliki. Hofu inakufanya uwe mtumwa. Hofu inakuondolea ujasiri wa kupigana vita na kushinda. Lakini hofu inakuzuilia mahusiano yako na Mungu. Lakini zaidi sana, hofu inaruhusu roho ya mauti ikukaribie. Bwana Yesu apewe sifa.